Superb sana. Matokeo hayajakuwa rafiki kwa upande wetu, ndio maana nasema tunaumia mno. Ni sare, lakini tunaumia mno kwa sababu hatukustahili.
Mmewashindwa wapi Ahmed?
Swali zuri na linaumiza kichwa, ni mechi ya tatu kwenye ligi kuu ya NBC hatujapata ushindi mbele yao. Msimu uliopita mechi zote mbili nyumbani na away ilikuwa ni sare sare. The same msimu huu tumeanza na sare kwenye ligi. Tunajiuliza bado tunakwama wapi? Kwa sababu kama ni timu sisi tunayo bora dhidi yao. Kama ni mazingira mazuri ya wachezaji sisi ni bora dhidi yao. Wanapataje sare kwetu? Ndio swala pekee ambalo linasalia kuumiza vichwa vya wanasimba. Na ndio maana wanasimba pamoja na kwamba tunakuwa tunapata matokeo mabaya dhidi yao, lakini bado wanaamini kwamba huyu sisi tunakwenda kumfunga, lakini tukienda kwenye mchezo hayo hivyo. Inaumiza sana, lakini naamini tu dawa yao ipo jikoni. Hii leo umeona namna ambavyo wamepata sare, lakini wameteseka kweli kweli. Pumzi ya moto namna ambavyo ilikuwa inaingia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 tulikuwa tunawapelekea moto kweli kweli. Ni sare tu, yani kinachotenganisha hii mechi leo ni sare tu ambayo kwa mpinzani wetu mimi namshauri afanye sherehe kubwa sana.
Tangu 2019 mtani ni kama anakuweza hivi kwenye ligi hupati matokeo kwake, anakumudu.
Na ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kwamba huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga. Na hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba. Afrika hii hakuna timu yoyote ambayo itapangiwa na Simba alafu atakuwa comfortable kwamba na kwenda kupata sare na kwenda kumfunga. Ni Yanga pekee ambapo akipangiwa mechi na Simba anakuwa hana wasiwasi, na ndio kitu ambacho kinatuumiza sisi. Nataka mtu akija kucheza na Simba awe na mashaka mashaka kama amekalia moto hivi, lakini kwa yeye imekuwa tofauti. Kuna namna ambayo anatupatia, lakini hakuna shaka kuna siku ataingia kwenye mfumo wetu, tano zitamhusu.
Kwa hasira hii ya kushindwa kupata alama tatu kwake, kwa hiyo anayefuata atakumbana na kadhia ama mtamwandalia nini anayefuata?
Pige uso. Anayefuata hapo ni Azam FC, tayari kafukuza kocha usiku wa manane, kwa hiyo ana kazi kubwa na yeye. Tuna hasira na sare ambayo tumeipata hii leo, mioyo yetu imekunjana, hatuna furaha hata kidogo. Timu bora haistahili kupata matokeo kwenye mechi kama hii ambayo imedominate, lakini Azam tunakwenda kujiuliza kwake na kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Azam. Ni mpinzani mgumu, lakini tunamfahamu namna pa kumshika, tuchukue alama tatu. Kampeni yetu ni kuchukua alama 12 kwenye mechi za Dar es Salaam. Tayari tumedondosha alama 2, bado tatu hapa, bado 2, bado Azam pamoja na Mtibwa Sugar.
Umezungumza kwamba baadhi ya vilabu vikipangwa na Simba vinakuwa vina hofu, na kwa nini unadhani Yanga hawana hofu wanapopangwa na nyinyi?
Ni kwa sababu anapata matokeo ambayo yanamfanya awe comfortable. Kupata sare na Simba mechi tatu mfululizo sio jambo dogo, lazima likufanye kuwa comfortable. Kumfunga Simba mechi mbili mfululizo lazima likufanye kuwa comfortable. Matokeo ambayo anayapata dhidi yetu yanamfanya awe comfortable, na ndio maana tunasema mwache aendelee kuelea kwenye hiyo comfortability. Kuna siku ataingia vizuri, tano zitamhusu. Ni kama ambavyo kipindi fulani alikuwa ametuzoea zoea hivi, akaja akajipindua safari moja tukampa tano. Hata hii leo ilikuwa ni dozi kubwa sana. Sijui tu haki ya Mungu ameponyokea wapi, lakini alistahili adhabu kubwa zaidi. Tulikuwa bora sana hii leo. Sijaiona Simba ikiwa super namna hii. Hii leo tulikuwa bora sana. Sielewi sare imetokea wapi, lakini mwisho siku tunaheshimu matokeo haya, lakini hatujayapenda.
Kukosa matokeo mbele ya Yanga muda mrefu, mliingia kwenye mchezo huu kwa kupania hasa na kutaka kulipa kisasi.
Simba hatupanii, wao ndio huwa wanapania. Simba huwa tunacheza kwa klasi yetu, tunacheza kwa ubora wetu.
Kwani klasi ya Simba ni
Mtu ni klasi ya duniani. Mtu kama Okra hapanii, anacheza amerelax kwa sababu amejaliwa kucheza vizuri. Mamba Clatous Chama no aina yake ya kucheza. Mzamiru Yassin, mtu kama Sako wanacheza wana enjoy, hawapanii. Kwa hiyo hatukuingia kwa kupania, tuliingia kuja kuonesha ubora wetu na tumeonesha ubora wetu. Hii leo ukikaa ukizungumza nao watakwambia kwamba tumewaweza Simba, lakini ukikaa mkakaa wenyewe wawili ukazungumza na mtu wa Yanga atakwambia wale Simba wana hatari, wangetuua. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba ukitaka kuamini kwamba tumewa outshine, subiri watafanya maamuzi ndani ya siku hizi mbili kuhusiana na benchi lao la ufundi.
Azam ni kama wamejeruhiwa huko, wamefungwa mchezo wao, walifungwa kule Mbeya, wakaja kufungwa tena shirikisho, wakaja kutoa sare hapa, wamefungwa juzi na KMC. Vipi mnaendaje mchezo, mnauendaje mchezo wa Azam?
Azam hajaruhiwa, Azam kauliwa kabisa. Kwa hiyo sisi nakwenda kuzika tarehe 27.
Ushafanya maamuzi. Fanya maamuzi je?
Nani kafanya maamuzi?
Azam FC.
Maamuzi gani?
Ahmed, kwani hujasikia lolote?
Ya kufukuza kocha, watafukuzana wote kwa sababu bado ndo kwanza ligi inazidi kushika kasi na tarehe 27 kuna vita kubwa inakwenda kupiganwa. Naamini watafanya maamuzi mengine tena magumu kwa maslahi ya timu yao. Hatutaacha mtu, gari limewaka, wachezaji wako superb sana. Mimi niseme tu ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri sana huko mbele tunakoelekea. Hii sare ambayo ameipata Yanga hii leo atawasimulia wengine 15 wa kwenye ligi kuu ya NBC na kuambia kwamba jamani, sisi tumepata sare lakini cha moto tumekiona.
Baada ya kumalizana na Ali Kamwe kwa upande wa Young Africans, unamfuata Hashim Ibwe. Unamwambiaje swahiba wako?
Watu wadogo hao siwezi kuwazungumzia.
Ahmed, Mashabiki wa Simba wengi sana walikuwa Watala, kitu gani kimetokea baina yake na kocha Mgunda?
Hashim Ibwe.
Hawakumuona muda mrefu sana akianza katika kikosi cha kwanza cha Simba.
Mbona ulizi Kapama ambaye hayuko kwenye kikosi, kwa nini mchezaji asipocheza iwe imetokea kitu na kocha? Ni mwalimu ndiye ambaye anaamua nani aanze nani acheze kwa maslahi ya mchezo husika. Hakuna shida yoyote, hatuwezi kucheza wote 30, hakunaga timu ya hivyo.
Lakini Ahmed, bado mnakuwa katika kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara na mmeshacheza na mtani wenu Young Africans. Kwanza mimi nataka kujua huu leo ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwako?
Ni mchezo mzuri kwa upande wetu kama Simba. Tumeenjoy football, tumecheza mpira mzuri sana. Japo matokeo hajakuwa rafiki kwa upande wetu. Niseme tu kwamba tulistahili kupata ushindi tena mnono zaidi katika mchezo huu kwa sababu tulikuwa bora sana. Hii leo kila mchezaji wa Simba ukimtazama alikuwa super sana, alikuwa fantastic sana. Ni basi tu matokeo ya mpira ya miguu yameamua kuwapendelea wao na kuwapa sare, lakini vinginevyo tulikuwa super, tulistahili ushindi. Tena sio ushindi wa goli moja, ni ushindi mkubwa sana. Hii leo ukikutana na mashabiki wa Yanga watakaa na kujipongeza na kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa sare hii. Vinginevyo walikuwa wanapata aibu kubwa hapa.